Naam, ujenzi wa madarasa mawili unatarajiwa kuanza katika shule ya sekondari ya Amason Jeffah Kingi Mixed. Spika wa Seneti Amason Kingi, ambaye amehudumu kama gavana wa Kilifi, alisimamia uzinduzi wa ujenzi huo na kujitolea kujenga maabara na maktaba katika shule hiyo. Kwa ushirikiano na walioandamana naye, Kingi alichanga shilingi milioni 4.2 kuelekezwa katika mradi huo.
Katika hafla ya kuzinduliwa kwa ujenzi wa shule mpya ya upili katika kijiji cha Kamale, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, nyimbo na densi zilisheheni katika hafla hiyo iliyoongozwa na spika wa Seneti Amason Jeffah Kingi. Kingi aliyezaliwa na kulelewa katika kijiji hicho aliandamana na marafiki zake katika hafla hiyo iliyojawa na furaha. Shule hiyo inatarajiwa kuwafaidi wanafunzi wa kijiji cha Kamale ambao wamekuwa wakitembea takriban kilomita 5 hadi shule ya sekondari ya karibu kutoka shule ya msingi ya Kamale, hivyo kuwalazimisha wazazi kuwakodishia nyumba watoto wao katika maeneo yaliyo karibu na shule.
Nyinyi wenyewe mlikaa mkasema kwamba kuna umuhimu tena mkubwa kwamba kijiji hiki kianzishe shule ya secondary.
Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro alipongeza juhudi za mtangulizi wake na kuahidi kuwa serikali ya Kilifi itaongeza shilingi milioni 1 kusaidia ujenzi wa shule hiyo.
Na mimi Spika pia niseme kwa niaba yangu na kaunti ya Kilifi tutachanga milioni 1 kwa huo mradi wa shule.
Naomba kwa heshima kuu wazazi wetu wa hapa Adu, tafadhali tupeleke watoto wetu shuleni. Tafadhali sana.
Wananchi hali kadhalika wamemshukuru Spika Kingi na aliyekuwa mbunge Michael Thoya Kingi ambaye ni nduguye Kingi kwa kufadhili ujenzi wa shule hiyo.
Kusema kweli, huu mradi huu wenye umetufikia kwa sasa tunashukuru kwa sababu utatufanya tutainuka kielimu. Maanake wakati wetu tulikuwa tunasoma sisi tulikuwa tunatembea kama 5 kilometers tunaenda shule.
Shule zilipokuwa hazijakuja secondary huko, hizo shule za upili kwa kuna shida kubwa kwa sababu ziko mbali.
Shule hiyo iliyopewa jina ya Spika wa Seneti ilianzishwa na wanakijiji waliojenga madarasa mawili kwa ufadhili kutoka kwa serikali, ila bado haijafunguliwa rasmi kutokana na ukosefu wa vifaa muhimu. Edward Nyamu, Runinga ya KU.